Ni siku nyingine tena nzuri na ya kupendeza. Natumaini wewe hapo ulipo ni mzima, mimi pia ni mzima. Na kukaribisha katika kipindi chetu cha mapenzi na mahusiano. Kama kawaida yetu, tunakuletea vitu vizuri kabisa vya kujifunza, kuelimishana, lakini pia kuboresha mahusiano yetu. Katika kupitia pitia komenti zetu, nimeona kuna wafuatiliaji wetu baadhi wameomba kwamba nifanye video na wameandika pale ni video gani ambazo wanahitaji niwafanyie. Na kati yao nimechagua mtu mmoja ambaye alihitaji tufanye video dalili 5 za mtu anayekuchiti. Na leo ndio hizo ambazo naenda kuzizungumzia. Inawezekana anakupenda sana lakini bado anakuchiti. Utamjuaje? Angalia video hii mpaka mwisho, utajua anakuchiti au la. Dalili 5 hizi hapa za mtu anayekuchiti. Dalili ya kwanza, hataki ushike simu yake. Unajua kwenye mahusiano kuna ile huyu anajua password za mpenzi wako. Kujua password za mpenzi wako ni kitu cha kawaida. Lakini yeye huyu mtu anayekuchiti hatotaka ujue password yake. Na hata kama ukiijua password yake, basi mule ndani ana download app mbalimbali ili kusudi kuhifadhi matukio yake. Ngoja nikutolee mfano mmoja. Kuna app moja ukidownload inakuwa mfano kama wa calculator. Ila ukiingia pale unaingiza password alafu inafungua mule ndani kunakuwa na message, kunakuwa na nini, vitu vingi. Kwa hiyo huyu mtu anaweza akakupa password yake, lakini ndani ya ile simu, ndani labda ya calculator ameficha mambo yake ya ajabu. Anaweza ka-download app nyingine, labda sio calculator tu. Kuna app nyingi sana ambazo zinaficha vitu kama hivyo. Kwa hiyo huyu mtu atakuwa ni mtu ambaye anajaribu kuficha vitu vyake kwa siri. Unaweza ukaingia kwenye calculator pale ukabonyeza, ukashangaa unaambiwa ingiza password. Utashangaa sasa hii calculator gani unaambiwa uingize password. Na mwingine hatokupa password kabisa, yani hataki kabisa ushike simu yake. Ukishika simu yake ni ugomvi mkubwa, kwa sababu ndani ya ile simu vitu vilivyopo anajua kabisa, akishaviona sidhani kama tutaendelea. Kwa sababu jamani, simu ya mtu ndo mtu mwenyewe. Yaani nje yangu mimi, simu yangu ni mimi wa pili. Kwa hiyo ukiona mtu anaificha sana simu yake, ujue kuna vitu ambavyo anavificha. Lazima uweke question mark kwa mtu kama huyo. Mtu ambaye hachiti na mtu ambaye anajiamini lazima kwanza awe huru, yani hana mashaka. Yaani yuko huru, password hiyo hapo mama, ingia unapopataka, unataka kuangalia ni tena, anaweza akakuacha hata ushinde na simu yake. Kwa sababu anajiamini kwamba sina kitu chochote, huyu ni mpenzi wangu, huyu ni mke wangu, huyu labda ni future wife, huyu ni future husband, huyu, yani atakuwa huru kabisa na simu yake. Kuna watu, yani mtu na mpenzi wake au mtu na mke wake, mtu anachukua simu yake anampa mke wake, anashinda naye. Ah, mimi leo nitakuwa busy bwana, hebu mke wangu shika hii simu kaa nayo. Mimi uko napoenda nahisi hii simu naweza nikaiangusha, naweza nikaipasua, hebu kaa nayo. Lakini kuna watu kuiacha simu tu hivi mezani, mtu anabeba simu anaingia nayo mpaka chooni kuoga hivyo. Yaani yuko chooni kule anapaka sabuni na simu ameweka pembeni. Huyo mtu mwangalie sana, mtu anayechunga simu yake, jiulize kwa nini. Na kuna baadhi ya watu walishashika simu wakaingia wakakutana na mambo ya ajabu kabisa ambayo yani ni vitu vya ajabu. Kwa hiyo ukiona mtu anaficha sana simu yake, kuoga chooni yuko nayo, anaenda sijui wapi yuko nayo, kila sehemu yuko nayo, anza kujiuliza, huyo anakuchiti. Dalili ya pili, fake promises. Huyo mtu atakuwa hatimizi ahadi zake, na hizo ahadi anazokuwa anakuahidi ni ahadi za uongo, hatekelezi kitu hata kimoja.
Kwa mfano, anaweza akakwambia, mpenzi wangu, leo jioni nikirudi nataka tuende sehemu fulani, au weekend hii tutoke tuende sehemu fulani tuka enjoy, tukale bata, tukarefresh, tukafanye nini, vitu kama hivyo. Lakini kwenye utekelezwaji hapo ndo shida inapoanzia. Hawezi kutekeleza. Anaanza kuwa, unajua ilitokea hivi, ndo maana nikashindwa kwenda, unajua yani kwamba mambo yaliingiliana, yani vitu unajua vikawa hivi na hivi. Hawezi kutekeleza ahadi zake kwa sababu huyu mtu ni mtu anayechiti. Kwanza hata vile vitu anavyokuahidi havikumbuki. Anaweza akaahidi kitu, ukija kumuuliza, kwani mimi ndo nilisema? Hakumbuki kwa sababu kichwani hauko wewe tu. Uko wewe, yuko na mwingine huko, sijui labda wako wawili au labda wako watatu. Wewe atakukumbuka saa ngapi? Kwa hiyo hata vitu anavyoviongea mwenyewe anashindwa kukumbuka kwamba aliongea kitu gani, na hata kwenye utekelezaji hawezi kutekeleza kwa sababu vile vitu hajavitilia maanani. Vile vitu haviko ndani yake, yani kwamba nilimwahidi mpenzi wangu hichi kitu, natakiwa nikitimize. Amekuahidi wewe, ameahidiana na mwenzio huko, na mwingine kule, na mwingine kule, saa ngapi atakumbuka? Mtu ambaye hachiti kwanza ni mtu ambaye anatekeleza kitu anachokizungumza, kwa sababu ndani ya moyo wake umejaa wewe na hata kwenye akili yake pia. Kwa hiyo akikuahidi kitu lazima a make sure anatekeleza, kwa sababu muda wote anakufikiria, anakuwaza na uko moyoni mwake. Kwa hiyo kitu alichokisema lazima kiko ndani yake na lazima akiingize katika utekelezwaji. Kwa hiyo ukishaona tu huyu mtu ana fake promise, kila anachokiahidi kwenye kutekeleza zero, kila anachokisema atafanya hafanyi, ujue kabisa huyu mtu hauko wewe peke yako, mko wengi. Na hapo hapo kwenye hizi promise, mwingine anaweza akatekeleza kila kitu, lakini ni kwa nguvu yako wewe ndio inayomsukuma kufanya. Kwa mfano, unaweza ukawa una shida ya pesa uende ukasuke, au ukawa una shida ya pesa wewe mwanaume uende, labda una shida tu yani ukafanye jambo lolote lile. Nguvu yako wewe ndio itakayo, yani ndio inayotumika kummotivate yeye kufanya majukumu yake kwako. Unaweza wewe ukawa una shida ya pesa ya kusuka, lakini mpaka upige simu umdanganye, mama anaumwa, naomba hela, ndo atume pesa. Lakini shida ilikuwa sio mama anaumwa. Shida ni kwamba una shida uende ukasuke. Kwa hiyo yeye kama yeye hawezi kufanya bila wewe kumsukuma kwa namna moja ama nyingine. Yaani mpaka ulie labda, mpaka uweti, mpaka usingizie kitu, mpaka udanganye. Yaani itumike nguvu fulani hivi, yeye ndo atekeleze majukumu yake. Hivi hivi hawezi kutekeleza chochote. Hata kama anatekeleza yote anayokuahidi, jua anakuchiti tu kwa sababu unatumia nguvu zako ili mambo yaende. Dalili ya tatu ya mtu anayekuchiti, visa. Nikisema visa, kuna mtu anaanza kujiuliza, sasa visa kivipi? Huyu mtu atakuwa anakutengenezea matukio. Yaani kwa mfano anaweza akawa anajinunisha tu bila sababu ya msingi. Yaani utaziona tabia zake zinaanza kubadilika. Ananuna, hakutafuti, ilikuwa desturi yake kukutafuta, hakupigii simu, yeye ubize. Yaani anaanza kukutengenezea mazingira fulani hivi ya kuona kwamba huyu mtu kwani shida ni nini? Yaani unaanza kujiuliza, kuna shida gani? Mbona sielewi? Mara hakutafuti, ukimuuliza, sasa mwenzangu, mbona hujanitafuta? Bwana wewe mimi nikutafute, wewe mbona unitafuti? Sijui mimi tu ndo nikupigie simu, sijui nini. Yaani vitu vinakuwa havieleweki. Na kati alikuwa anakutafuta yeye vizuri tu, alikuwa anakupigia simu na hadauti chochote, ila utaona tu Mara anajinunisha bila sababu ya msingi, anaweza akarudi nyumbani kanuna, au mnaweza mkikutana tu kanuna, yani vipi? Leo najisikia mgonjwa mgonjwa, yani leo siko vizuri. Labda mlikuwa mnaenda sehemu, mnakaa, mnakuwa mna enjoy, mnafurahi, ila mpaka umempeleka pale, umetumia nguvu kwanza kumvuta mpaka amefika hapo mahali, na amefika hapo mahali anatafuta visa, anatengeneza kisa, anafika kanuna tu, mi leo siko sawa, mimi leo naumwa, najisikia vibaya. Yani sasa ile sehemu baada ya kuenjoy hakuna chochote mnachoenjoy, yani wewe mwenyewe tu unakuwa bored, unaona sasa hapa tumekuja kufanya nini? Si bora tu ningekaa nyumbani au ningefanya mambo yangu mengine. Yani anakuwa hivyo, yani ni mtu wa kutengeneza visa, na inawezekana huko alipotoka ametoka kugombana na mpenzi wake. Kwa hiyo mnapokutana huku, zile hasira na ile jazba aliyokuwa nayo kule anakuja nayo hapa. Ukimuuliza anakuambia ni kazi. Wewe unaanza kujaribu kumbembeleza kwamba sasa mpenzi wangu hayuko sawa, nimuweke sawa ili mambo yaende. Kumbe hujui unavombembeleza yeye anakutafutia sababu ya kuibua zile hasira zake na kuanza yani unajua, kwa mfano unaweza ukawa unambembeleza, sasa jamani, uko kazini, achana na hizo habari za kazi, basi tumekutana hapa tufurahi. Wewe niachane na habari za kazi nini? Wewe unazijua kazi hivyo, unafikiri kazi mimi ndio inaniweka mjini, sijui nini nini. Yani anaanza kukuibulia sababu, yani hasira tena inakuja juu yako, anakubadilishia mambo. Make sure hiyo kazi unaijua. Jamani, sio kila kazi ni kazi. Mtu anakwambia ni stress za kazi, kumbe stress za mpenzi wake huko. Mtu kageuza yule mpenzi wake kule ndo imekuwa kazi yake. Kwa hiyo make sure unajua kazi anayoifanya ni kazi gani inayompa stress kiasi hiko. Na make sure pia akikwambia na stress, mwambie basi chat hata na mfanyakazi mwenzio, mwambie hivi na hivi, uone hata zile chatting basi. Na ujue kazi yake pia anayoifanya ni kazi gani inayompa mtu stress kila siku. Ni kazi gani mtu kila siku anakosa amani? Hiyo kazi kitu gani? Kwa lazima ujiulize pia. Dalili ya nne ya mtu anayekuchiti. Na hii jamani sio kwa wanawake tu. Hii ni kwa wote. Ni kwa wanaume pamoja na wanawake. Anakuwa romantic pale tu mnapokuwa pamoja. Yaani nje ya hapo hakuna mapenzi, hakuna sijui kukujali, hakuna nini. Ila mnapokuwa tu pale faraga, hapo ndo uromantic yeye anaujua. Anajua kukubebisha, baby, sijui nisamee, yale yote yanayotokea na nini, ni kwa sababu tu uko karibu yake. Ukiwa nje yake au mkishatoka pale, basi sio yeye tena. Simu apigi, mpaka wewe ndo mtafute tena, mpaka wewe ndo jamani unaendeleaje? Yeye tena hana hizo mambo. Ila akikuhitaji ndo utaanza kuona tena mambo ya uromantiki yanaanza. Unajua nataka nikuone, nataka tuonane mpenzi wangu, sijui nini. Yaani hapo sasa ndo anakuwa romantiki. Mkikutana uromantiki unakuwepo. Mkiachana uromantiki unaishia hapo hapo mlipoachana. Jiulize, kwa nini mkikutana ndo anakuwa romantic na mkiachana uromantiki unakuwa haupo? Kwa sababu mtu ambaye hachiti ni mtu, kwanza ni mtu ambaye anakuwa wewe peke yake ndo uko moyoni mwake. Kwa hiyo atakuwa anakutafuta mara kwa mara, atakuwa anakukea hata kama uko mbali naye, lakini anajua kabisa wajibu wake kwako ni nini, kwamba huyu ndo mpenzi wangu, huyu ndo mke wangu, huyu labda ndo future husband, huyu labda ndo future wife. Kwa hiyo yani kwanza sio mpaka muwe karibu, hata mkiwa mbali bado atakutafuta vile vile, bado atakupigia simu kila wakati, bado atakuuliza umekula nini, bado atakuuliza siku yako imekuwaje, umeenda wapi, imekuwaje. Muda mwingi atautumia kukutafuta hata kama hauko karibu naye. Lakini huyu mtu anayekuchiti, yeye mapenzi yake ni pale tu mnapokutana.
Mkiwa mko mbali, biashara na yeye haipo tena. Kwa hiyo hapo unatakiwa kujiuliza kwamba sio kujiuliza, unatakiwa kulipata jibu kwamba huyo uliye naye anakuchiti. Dalili ya tano ya mtu anayekuchiti, hajiamini. Mkiwa mmetoka pamoja mnatembea barabarani, huyu mtu anajua kabisa ana wapenzi wanne, watatu. Confidence ya kutembea na wewe barabarani kwanza hana, kwa sababu anajua dakika yoyote naweza nikakutana na Halima, naweza nikakutana na Juma, ninaweza nikakutana na Hamisi, ninaweza nikakutana, yani kwa hiyo hata mkiwa mnatembea utamuona tu, mtaa huu tusipite bwana, mtaa huu mimi sipendi kupita huu mtaa bwana, tupitie njia hii huku, tusiende sehemu fulani, twende sehemu fulani, kwa sababu anajua dakika yoyote ile chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo anakuwa hajiamini, anajaribu kutafuta namna ya kujidefend kwamba nisipite huku, hii njia hii naweza nikakutana na mtu fulani, nikikatisha huku naweza nikakutana na mtu fulani. Kwa hiyo unaanza kumuona tu, tupitie huku, huku tusipite, tusitembee. Labda ilikuwa ni sehemu ya kutembea tu, lakini nakwambia hatupande bajaji bwana. Anajua ile sehemu mkitembea, ile sehemu pale ataonekana kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo anataka mpande bajaji ili kusudi watu wasijue ni nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo utaanza kumuona huyo mtu hajiamini. Yaani hajiamini kwanza kwenye simu yake, hajiamini kwenye maisha yake kwa ujumla, kwa sababu ana vitu vinavyoendelea. Kwa mfano, labda huyu mtu anakaa sehemu nyingine na wewe unakaa sehemu nyingine. Ukienda labda sikio umwambia nakuja na akakubali uende. Ukienda hapo mahali haji kukupokea peke yake, atakuja na mshikaji wake. Kwa nini anakuja na yule mtu? Kwa sababu anatafuta namna ya kujidefend kwamba hata kama huyo mpenzi wake mwingine akimuona anaweza akamwambia, nilimsindikiza pale jamaa yangu bwana kwenda kumpokea mtu wake. Au kama ni mwanamke, nilimsindikiza bwana rafiki yangu alikuwa ameenda kumpokea mpenzi wake. Umeona? Kwa hiyo anatengeneza mazingira, hajiamini huyu mtu kwa sababu anayajua mambo anayoyafanya huko nje. Hali sio shwari, hali sio nzuri. Kwa hiyo lazima atafute mazingira ya kujilinda kwa namna moja ama nyingine. Anaweza akawa anatembea na wewe anakuzurulisha kila mahali, ukajiona labda anapendwa. Ngoja nikwambie, yawezekana hapo mtaani kwake ametengeneza mazingira ya mazoea na wanawake. Anawatania mpenzi wangu, mpenzi wangu, mpenzi wangu. Yale yote amewatengeneza, sio kwamba labda sijui ni kwa sababu gani ametengeneza vile, ili kusudi hata wakimuona na mwanamke mwingine wajue kwamba ni kitu tu cha kawaida, kwamba kila mtu huyu anamuita mpenzi wake, hata ukimuona tu na mwanamke yule, yani ni kawaida, sio big deal yani, unajua. Kwa hiyo mwingine anaweza akakuzurulisha vibaya mno, yani akakutembeza kweli kweli hapo mtaani, lakini bado anachiti. Ila wengine wana akili ya kutengeneza mazingira ya kuwalinda kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo usione anakuzurulisha ukaona labda huyu ndo ananipenda. Hakuna mazoea ya kudumu kati ya mwanamke na mwanaume, awe na miaka 21, awe na miaka 49, hakuna mazoea ya kudumu kati ya mwanamke na mwanaume. Never. Hii ni pointi ya bonus jamani. Kama mnakumbuka kwenye pointi ya kwanza nilisema hatotaka ushike simu yake. Kwa hiyo hii ni bonus ya pointi ya kwanza. Anaweza vile vile akakupa simu yake ushike, na akakupa hata ushinde nayo kabisa siku nzima, lakini bado akawa anachiti. Kuna wanaume wajanja sana au wanawake. Anatafuta simu nyingine ya kando, na ile simu akija nyumbani harudi nayo nyumbani ile simu. Simu anaiacha dukani, labda kwa mangi au dukani popote pale. Asubuhi akitoka Anaipitia simu yake, anaenda nayo kwenye mambo yake, anashinda nayo siku nzima. Kwa hiyo kama kuchati anachati, kama kupiga simu anapiga, kama kuonana na mpenzi wake anaonana, yani yuko free kabisa. Akirudi jioni, anaporudi nyumbani, anairudisha simu pale pale anapoiacha kila siku. Kwa hiyo huku nyumbani akirudi, yuko na hii simu nyingine sasa ambayo haina tukio lolote, yani hii simu takatifu tuseme. Simu hii takatifu. Akirudi nayo unaona jamani, yani huyu yani kama mume au kama mke mimi kweli nimepata. Lakini hujui behind. Kumbe ile pale mwenzio kakununulia ile ya kwako wewe sasa ya kujiachia. Alafu nyingine iko outside. Iko nje ya nyumba, yani huko sasa. Ndo nenda anafanya mambo yake huko tena kwa kujinafasi. Kwa sababu huijui utajua saa ngapi. Wewe unajua tu kukagua ile alionayo, unajua hii sasa ndo kila kitu ndo nini. Kumbe mwenzio ana simu nyingine huko na hiyo simu ndo ina mambo. Ukiyajua au ukiyaona unakata moto na unazimia. Na inawezekana kuna siku ametoka huko amechelewa kuipitisha simu dukani kwa Mangi. Amekuta simu dukani, amekuta duka limefungwa. Kwa hiyo ile simu lazima ataibeba kurudi nayo nyumbani. Na akirudi nayo nyumbani ataificha pale pale nyumbani, kwa sababu hatuna desturi ya kupokea wapenzi wetu, kuangalia vitu walivyo navyo. Kwa hiyo huwezi ukajua. Na akichukua ile simu siku ya kwanza akaificha, anaweza akafika akaificha chini ya godoro, anaweza akaificha chini ya mto, anaweza akaificha kwenye kabati, popote pale. Akificha siku ya kwanza hujaiona, siku ya pili, kwa hiyo inakuwa desturi. Hiyo simu inaweza ikaanza kuishi humo humo ndani bila ya wewe kujua. Kwa hiyo jamani, tuwe na desturi ya kuwafuatilia hawa wapenzi wetu, kuwapokea pia, kujua vitu ambavyo wanaingia navyo na kutoka navyo. Itatusaidia na utakuja kunishukuru baadaye.